Katika mwambao wa kusini magharibi, pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, kunako kisiwa chenye miujiza ambacho kimehifadhi hazina ya ulimwengu na kuthibitisha ukuu wa Mwenyezi Mungu katika kuumba viumbe wake. Kisiwa kilichoshikilia historia ya jadi, maajabu ya asili pamoja na siri za kale ambazo zimehifadhiwa kwa miongo mingi iliyopita. Pugu Kazimzumbwi, hifadhi ndogo iliyobeba miujiza mingi ndani yake ambayo haikuwahi kuorodheshwa hata siku moja kwenye ramani ya kawaida. Hifadhi hiyo inayopatikana takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam ina jumla ya ukubwa wa hekta za mraba 8965 ambazo zimesheheni zaidi ya aina 100 za mimea na miti ya kipekee sambamba na viumbe hai adimu ambao wamezidi kuipa thamani hifadhi hiyo. Yako mengi ya kuvutia kwenye hifadhi hiyo, lakini leo kipekee kabisa tutaangazia maajabu yanayopatikana katika msitu huo ambayo yanaupa upekee kulinganisha na hifadhi zingine. Maajabu haya siyo mauzauza ya kutisha, bali ni mambo ya kustaajabisha yanayopatikana katika hifadhi ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Pango la Mzimu wa Mavoga. Hili ni pango la asili ambalo linahifadhi historia nzito ya jadi katika msitu huo. Ni roho ya utamaduni iliyosimama imara kwa miaka mingi chini ya mizizi ya miti mirefu kwenye msitu huo. Pango hilo ni miongoni mwa vivutio vikubwa zaidi ambacho hakuna mtalii yeyote anayeweza kukinai kusikia taarifa zake. Limesheheni historia ya kuogofya iliyojazwa kwa tafakari ya kiimani zaidi inayoonyesha nguvu ya asili ya Mwafrika. Kwa wakazi wa maeneo ya karibu, pango hilo linajulikana kama pango la Mzimu wa Nyoka, ambapo simulizi zinaeleza kuwa kuna mzimu wa nyoka mkubwa anayefahamika kwa jina la Mavoga ambaye aliishi kwa miaka mingi sana tangu miaka ya 1947.
Elewana, eh? Kwa tukisema mzimu wa Mavoga, Mavoga ni neno la Kizaramo ambayo ina maana ya nyoka. Nyoka mkubwa, sawa? Kwa ukipata tafsiri kubwa au tafsiri halisi ni kwamba mzimu wa nyoka mkubwa, si ndio?
Watu wa jamii ya kabila la Wazaramo ndio huhusishwa zaidi na kumiliki mila hii, ambapo huandaa ibada mbalimbali za kimila kama sehemu ya matambiko ili kuomba baraka kwa mzimu huo pamoja na kutoa mikosi mbalimbali katika maisha. Wao huchukulia kama sehemu takatifu ambapo huenda kuchukua baraka mbalimbali katika maisha yao. Hivyo kuna kanuni za asili pamoja na masharti maalum yatakayokuwezesha kuingia katika pango hilo.
Tunaingia kwenye spiritual cave, sawa eh?
Tunaingia kwenye spiritual cave. Period.
Sio mbali, ni hapo tu. Sawa eh? Haya, tunaelekea ndani. Nakumbuka sheria nimeshawaelekeza.
Haipo.
Au nirudie tena? Janaba. Uruhusiwi kuingia. Hangover, sawa eh? Ya mwisho nimesema ni nini?
Ulevi.
Yaani janaba, hangover na menstruation.
Sawa. Haya tunaingia ndani.
Na masharti hayo ni lazima yafuatwe kikamilifu kabla ya mwanajamii yeyote kupata ruhusa ya kuonana na mzimu wa nyoka Mavoga. Yafuatayo ni masharti makuu ambayo yanapaswa kuzingatiwa zaidi.
Namba 1. Ni marufuku kuingia kwenye pango hilo ikiwa una janaba. Yaani, ni marufuku kuingia katika pango la Mzimu wa Nyoka ikiwa umetoka kushiriki tendo la ndoa siku au muda mchache kabla ya muda wa ibada. Namba 2. Ni marufuku kuingia pangoni humo kama una hali ya ulevi kichwani, yaani hangover kwa lugha ya kisasa. Namba 3. Ni marufuku kwa mwanamke kuingia pangoni humo akiwa kwenye siku za hedhi. Kufanya hivyo ni kumkosea adabu Mavoga, na hapo hakuna namna yoyote unayoweza kuukwepa mkono wake wenye hasira. Mila hizi zinasisitizwa sana na wamiliki wa pango hili kwa kutambua madhara ya mtu kuvunja masharti hayo. Hakutakuwa na huruma ya aina yoyote kutoka kwa tour guide wala aliyekulipia kiingilio. Mzimu wa Mavoga haujawahi kuwa na masihala hata kidogo. Utaratibu wa ibada katika pango hilo unahusisha zoezi la utolewaji wa kafara, ambapo mnyama aina ya ng'ombe au mbuzi huchinjwa kwenye pango hilo na kisha damu na mwili wake kuachwa kwenye ardhi mbichi ya pango hilo tayari kwa ajili ya kuwa chakula cha Mavoga na chanzo cha baraka kwa wahusika. Kisha baada ya kuchinjwa, kifaa kilichotumika kuondoa uhai wa mnyama huyo huchoma moto katikati ya pango hilo, kitendo kinachoaminika kama ishara ya kuagana na mabalaa. Uwepo wa panzi Tanzania, yaani Tanzania Native Grasshopper. Hapa ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu aliamua kudhihirisha ukuu wa mkono wake kwa kuwafanya viumbe wenye kufanana kabisa na rangi za bendera ya taifa letu kutamalaki na kuchukua nafasi juu ya nyasi za hifadhi hii. Tanzania Native Grasshopper ni panzi wenye rangi za kuvutia ambazo zimechorwa na kujipanga vizuri kwenye miili yao kwa muundo ule ule wa bendera ya taifa la Tanzania. Ni baraka ya wazi ambayo Mungu ameamua kulitunuku taifa letu, kwani panzi yao hawapatikani mahali popote duniani zaidi ya Tanzania. Yaani, kwa lugha nyepesi ni kwamba species ya panzi wa aina hii haipatikani popote pale tofauti na Tanzania. Elephant shrew au ndolo. Hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi pia ni maskani ya mnyama ndolo anayefahamika kama elephant shrew kwa jina la kitaalamu. Ni mnyama mdogo mwenye muonekano unaofanana kwa kiasi fulani na tembo, hasa kwenye umbo la pua yake. Miongoni mwa vitu vinavyompa umaarufu zaidi mnyama huyo ni tabia ya asili ya kujilinda dhidi ya maadui zake, ambapo huchonga mistari ardhini kwenye njia anazopita ili kutengeneza mvogo au mburuzo utakaowafanya wanyama wengine wahisi kuna kiumbe hatari ambacho kimepita njia hiyo.
Ndani ya hifadhi ya Pugu tuna viumbe tofauti tofauti, si ndio?
Yep.
Tuna wanyama wadogo wadogo na wakubwa. Tukizungumzia wadogo, tunazungumzia digidigi, sawa? Tunazungumzia mbawala, tunazungumzia elephant shrew, wenyewe wanawaita ndolo kwa Kiswahili, sawa? So kuna wanyama wakubwa watano wa Afrika, si ndio? Lakini tuna wanyama wadogo wa Afrika. Ukiangalia hapa chini kuna njia, umeona hii?
Ndio.
Imeelekea kule. Hiyo njia ni njia ya mdudu ambao anamuita ndolo, sawa eh? Dhumuni kubwa kutengeneza hivi ni defensive mechanism, lakini pia mwenyewe anakula kwenye wadudu, tunaelewana eh? Kwa tabia ya kutengeneza hivi, anajaribu kujilinda na maadui wengine kwamba mjue kama kuna kiumbe kikubwa kimefanyaje, kimepita. Hata wewe for the first time kama hujui, upo porini unaweza kusema ni nyoka, si ndio? Lakini sio nini? Sio nyoka, ni huyo mdudu ndolo. Kwa anamuita elephant shrew kwa sababu usoni mwake amefanana nani? Na tembo.
Hivi ndivyo namna kiumbe huyu mdogo anavyojihakikishia usalama wake pasi na kutumia nguvu zaidi ya maarifa makubwa aliyonayo.
Mmea wa mpugupugu. Kingo za hifadhi ya msitu huo zimeukumbatia mmea wa kipekee ambao umebeba historia kuu na ya kuvutia kuhusiana na hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi. Kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa mwongozo wa watalii, mmea huo ndio ulioipa hifadhi jina la Pugu kwa sababu umetawala zaidi ya asilimia 80 ya pori lote. Huwezi kupiga hatua 10 basi na kukutana na mmea huo adhimu.
Nimesema hifadhi inaitwa Pugu Kazimzumbwi Nature Forest Reserve, si ndio?
Yep.
Imeanza 1947. Sawa eh? Ina eka 8965, tunaelewana? Imeanza utalii rasmi 2020 tarehe 6 mwezi wa 3. Tunasema jina la Pugu limetokana na nini? Na mti. Si nimeambia hivyo? Mti wenyewe ni huu hapa. Sawa sawa eh? Unaitwa mpugupugu kwa jina la Kiswahili, Waingereza wanaita Millettia puguensis. Sawa eh? Zipo aina mbili, kuna Millettia puguensis, kuna Baphia puguensis. Baphia inapatikana Udzungwa. Amini Udzungwa. Unaelewa eh? Lakini Millettia puguensis inapatikana Pugu peke yake dunia nzima. Sifa yake kubwa ni climber eh? Inapanda kwenye miti nini? Mingine, tunaelewana eh? Hiyo ndio tabia yake kubwa. Haina matunda, haina maua. Ni mti na majani kama unavyoonekana. Unaelewana eh? Unavyoanza unaanza hivi. Nimesema ni climber. Ukishajisikiza kwenye sehemu nyingine, unaanza kubadilisha shape. Unakuja hivi, unakuja hivi, unakuja hivi na kuwa mkubwa kabisa. Lakini unavyoanza unaanza kama mti.
Tofauti kubwa kati ya mpugupugu na mimea mingine, yenyewe huanza kama kamba ndogo inayochipua ardhini na kisha kukua kwa kujishikiza kwenye miti mingine iliyo karibu. Pia mpugupugu hushamili zaidi katika maeneo yenye miinuko, hivyo kufanya isihitaji maji mengi ili kuishi. Licha ya upekee huo, mpugupugu ni miongoni mwa mimea yenye ubinafsi, kwani hairuhusu uhai wa mmea mwingine ya aina yake, yaani ile inayokuwa kwa kutambaa, kwa sababu mpugupugu unazalisha sumu kwenye ardhi ambayo hairuhusu hata robo ya uhai kwa mimea ya aina hiyo. Lakini kubwa zaidi, mmea huo unapatikana kwenye hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi pekee ulimwenguni. Kilele cha mlima Msolo au Msolo Peak. Hiki ni kilele kinachomwezesha mtalii kutazama na kushuhudia zaidi ya asilimia 90 ya jiji la Dar es Salaam kutokea juu. Kutokea hapa, majengo marefu huonekana kama ramani tu, huku bahari ya Hindi ikionekana kama mchoro mzuri unaoipamba ramani hiyo. Ni sehemu ambayo mtalii anapata fursa ya kushuhudia ukubwa halisi na mandhari iliyofichwa kutokea kwenye anga la Dar es Salaam. Lakini pia kwenye hifadhi hiyo kuna bwawa maarufu, bwawa lenye rangi ya kijani kibichi, kijani ambacho kinalifanya bwawa hilo kuwa la kipekee na maarufu siku hadi siku. Bwawa la Minaki, bwawa ambalo limesheheni upekee na tabia za kuvutia. Inaelezwa kuwa kutokana na kuzungukwa na msitu mnene na mimea mbalimbali, rangi ya bwawa hilo imeakisi kwa ukubwa mazingira yanayolizunguka, hivyo kupelekea kuonekana kama lina rangi ya kijani. Hii ndiyo hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi, eneo ambalo Mwenyezi Mungu ameamua kudhihirisha ukuu wake na kuifanya kuwa miongoni mwa maeneo machache ulimwenguni yenye kuhifadhi utajiri wa kale na wa asili ambao umezidi kulineemesha taifa letu. Hii ni zaidi ya hifadhi, ni sehemu iliyojaa kila kitu kuhusu mfumo wa maisha ya porini pamoja na ikolojia ya nyikani. Ni kama bustani ya Eden ya Afrika inayozidi kupakata soko la utalii wa Tanzania chini ya mbawa zake.